Nataka uelewe kwamba ndani ya moyo wangu nimekusamehe. Huna haja ya kuja hapa kila wakati kuweza kuniomba msamaha. Nimeshakusamehe tayari. Nimekubali wewe ni mama yangu, ndiye mzazi wangu. Yaliyopita huko nyuma ni si ndwele, kwa sababu kama nitashindwa kukusamehe wewe, maana yake nitashindwa kujiponya katika moyo wangu. Moyo wangu utakuwepo na makovu. Nimetambua ni kwa sababu gani ulifanya hivyo, japo hukutakiwa kufanya hivyo. Lakini niseme tu mimi nimesamehe na nataka kusahau ili niweze kuponyeka moyo wangu.
Asante mwanangu, asante kwa kunisamehe. Hata mimi leo naona kwamba nafsi yangu ina amani. Shakira, mimi ni mwanamke ambaye kila nilichokitaka na kukiona nimekipata. Kila maisha ambayo niliyoyaona nimeyaishi. Lakini nilikuwa sina amani katika moyo wangu. Kuna kitu kimoja ambacho nilikuwa nimekisahau katika moyo wangu, ambayo ndio wewe. Kila nilikuwa nikijaribu kukusahau nilikuwa nashindwa. Damu, nimeamini damu ni nzito kuliko maji. Sasa hivi maisha yetu yatabadilika Shakira. Itakuwa mama bora ambaye sijawahi kuwa tokea ulipozaliwa. Na naomba unipokee kwa mikono miwili.
Mimi tayari nimeshakupokea na kukukaribisha katika maisha yangu. Na nikwambie tu, nataka nikwambie kwamba mimi na Arthur tunatarajia kufunga ndoa. Arthur ameenda kuongea na wazazi wake. Hatutaki kitu kikubwa kwa sababu mimi sina chochote. Na maisha yangu nimeridhika nayo. Tunataka kitu kidogo tu. Kwa hiyo wewe kama mama pia nitakukaribisha katika ndoa yangu. Uweze kuwa ni mmoja kati ya watu ambao watakaohudhuria na kuiona siku yangu hiyo muhimu. Najua itakwenda kuwa ya faraja na furaha. Kwa hiyo nikukaribishe sana.
Kiukweli ni furaha iliyoje Shakira. Mimi niko pamoja na wewe na siwezi kukosa siku hiyo muhimu sana mwanangu. Nimekosa siku muhimu nyingi katika maisha yako, lakini haiwezi kuwa hii, kwa sababu mimi ni mama yako na nitasimama kama mama yako ambaye hakuwepo pale kwa miaka mingi. Lakini pia tayari kuna baadhi ya pesa ambazo nimelipa kwa ajili ya bibi yako Maria ili akapata kwenda kufanyiwa matibabu. Na hiyo yote ni kwa ajili ya kumshukuru kwa kukutunza, kukujali mpaka hapa ulipofika ukawa mwanamke mwenye akili timamu na unaweza kujisimamia mwenyewe.
Pesa zote zile umelipa? Kwa kweli mimi niseme nakushukuru. Nakushukuru kwa sababu nilikuwa sijui ni wapi pa kutoa pesa. Ilifika wakati nikataka kuambia tu achomoe mashine ili aweze kufa. Nashukuru.
Nakuelewa mwanangu, lakini Maria inabidi apone ili na yeye niweze kuongea naye na kumwomba msamaha. Sasa mama, na wewe kwenda kumgombeza Janet, maana yake ni nini? Kwenda kumwambia kwamba mimi siwezi kumuoa Janet? Ina maana bado mama wewe unataka mahusiano yangu mimi na Lisa aweze kurejea? Lisa namna alivyokuwa mwanamke wa ajabu, mwanamke ambaye ameharibu maisha yangu, bado mnataka tu aendelee kuyaporomoa maisha yangu? Mama, wewe ulikuwa mstari wa mbele ili tuweze kumtoa Lisa huku nyumbani. Sasa kimebadilika kitu gani mama yangu? Nilijua tuko pamoja, lakini naona katika hii safari niko peke yangu kwa sababu mamangu umekaa kando. Kaizamu, mimi ni mama, nimelelewa katika misingi ya kidini. Siwezi tu kuruhusu wewe ukaja ukaishi hapa na Janet. Hiyo nitakuwa nimeruhusu uzinzi katika nyumba yangu. Yule Janet sio mke wako, mwache zee huyo mtoto, tutamtunza. Ndivyo nilivyomwambia, kwa sababu wewe tayari ulikuwa umeshamuoa Lisa, hamjapeana talaka wala ndoa haijavunjika. Sasa unataka uje uishi na mwanamke mwingine? Ni nani ambaye anaweza kuruhusu upuuzi wa namna hiyo? Hata kama Lisa na makosa, lakini pia Lisa kuna mambo mazuri ameitendea hii familia. Hatuwezi kuwa nafiki na kusahau hilo. Kweli nimeamini dunia ina maajabu mengi. Wewe ni wa kuongea au maneno? Mama, leo wewe wa kunibadilikia? Ina maana Janet unataka aende wapi? Unataka mtoto wangu akalelewe na mwanaume mwingine? Kweli mama, hicho ndicho unachokitaka? Mama, mimi nilifikiri huu ni wakati sahihi wa nyinyi kuweza kumkubali Janet pale nyumbani kwangu. Lakini baba anapiga vita, wewe unapiga vita. Janet aende wapi sasa? Aende wapi mama yangu, wakati mimi ndo baba wa mtoto wake? Mama, hebu kueni na huruma. Wewe pia ni mwanamke, ni mwanamke. Wewe unajuaje kama yule mtoto ni wa kwako? Unajuaje kama yule mtoto ni wa kwako? Kaiza, wewe umezoea tu kudanganywa danganywa. Wewe umezoea mwanamke anachokuambia ndicho unachobeba na kuondoka nacho. Nimeshakwambia hivi Kaiza, katika nyumba yangu yule mwanamke hatakuja kuishi hapa, lakini tuko tayari kuweza kumlea mtoto wake.
Sasa wewe utachagua katika kichwa chako ni kipi ambacho unachokitaka. Na huyo mtoto atakapojifungua, maana yake ni kwamba tutampima ile DNA tuweze kujua kama ni wa kwetu ama la, kwa sababu yule mwanamke hatujui ametokea wapi. Yaani ametokea tu katika maisha yako ghafla.
Baba, mimi nimekuja kuzungumza na wewe. Najua kwamba hunipende kutokana na yale yaliyotokea huko nyuma. Lakini baba, hebu nisamee. Nisamee. Kiukweli yale yaliyotokea huko nyuma sikuyapanga yawe hivyo, lakini yalikuwa ameshatokea. Amani, najua kwamba ulinisamehe, lakini usiniadhibu. Mimi nina mtoto katika tumbo langu wa Kaizam. Nitampeleka wapi? Atalelewa na nani? Eh? Ina maana kweli mimi nimlee mtoto mwenyewe?
Unajua wewe mwanamke hauna adabu hata kidogo. Unakuja katika ofisi yangu kuja kunieleza upumbavu. Mambo yaliyotokea huko nyuma. Uliniibia. Si wewe uliniibia. Halafu umekuja na mtoto wa Kaizam. Kuna mtu amekataa kwamba huna mimba ya Kaizam. Kwa nini unasisitiza sana mimba ya Kaizam? Unataka nifanyeje? Kama ulivyoamua kuibeba ndivyo utakavyo izaa, na sisi tutakusaidia kuweza kulea kama atakuwa ni mtoto wetu, kwa sababu mimi nakujua ujanja wako na ninajua kwamba uliwahi kutembea na rafiki yangu. Usisahau hilo.
Amani, kwa wakati ule nilikuwa bado mdogo na mjinga, niseme tu hivyo. Ndio maana niliweza kutembea na rafiki yako nikamzunguka mtoto wako, lakini bado hiyo haipaswi kuwa fimbo ya kunichapia kila wakati. Huyu mtoto kweli ni wa Kaizam, sio wa mtu mwingine, na mimi nina uhakika huo, kwa sababu mimi nazijua tarehe zangu, nazijua vizuri. Siwezi kusema tu huyu ni mtoto wa Kaizam, kumbe sio wa Kaizam. Lisa ameshaondoka katika familia yako, kwa nini mimi nisiingie? Mimi na Lisa nani alikuwa mbaya zaidi?
Tena uache kuniita jina langu kama mtoto mwenzio. Umenisikia vizuri wewe msichana? Na kujua wewe ni kiruka njia, tena kiruka njia kweli kweli. Unatembea na wazee ili uweze kupata pesa. Unataka kuniambia sasa eti wewe umebeba mimba ya Kaizam? Muongo mkubwa wewe. Nimekuwa nikifuatilia nyendo zako, namjua mpaka yule mwanaume wako ambaye ulikuwa naye, yule kibaka mzoefu. Halafu unataka kuja kumdanganya eti Amani kimepanda kimeshuka. Mimi wa kunidanganya wewe?
Anko, nadhani sasa mambo yamebadilika. Kila mtu anaujua ukweli na kila kitu kimekuwa wazi. Shakira na Arthur wanaenda kuoana. Naomba tuwasapoti, kwa sababu najua ulikuwa unampenda Shakira na unatamani kuwa na Shakira wakati wowote, awe kama mke wako. Lakini tambua Arthur na Shakira wametoka mbali tokea wakiwa watoto. Mimi mwenyewe nimeamua kusalenda na kumwachia ndugu yangu aweze kuolewa na Arthur, kwa sababu naona Mungu aliwapanga wao na hakunipanga mimi na wewe. Anko, nadhani unanielewa. Unajua nakubaliana na wewe, lakini sio rahisi sana kwa upande wangu, kwa sababu mimi nilimpenda sana yule msichana. Nilitamani aweze kuwa katika maisha yangu. Nilitamani nafasi aliyokuwa Arthur niweze kuwepo mimi, lakini naona ni kitu kisichowezekana. Naona kila kitu kwa upande wangu hakijaenda vile ambavyo nilikuwa nimepanga ama nimetarajia, lakini labda Mungu ameandika, labda Mungu amenipangia kwamba naweza kupata mwanamke mwingine na sio Shakira. Ni kweli anko, hebu angalia namna ambavyo tulivyojaribu kuweza kuwatenganisha, lakini ilishindikana. Unaona jinsi Mungu alivyokuwa na nguvu kubwa. Kumbe kuna siri ambayo imefichika ambayo mimi na wewe wala tulikuwa tuijui. Anko, namwonea huruma ndugu yangu kwa sababu ni kweli hajawahi kuwa na furaha katika maisha yake. Huu ni wakati wake kuwa na furaha na kupata farijiko. Kwa hiyo mimi nimeamua kuwaacha na kuwatakia kila la heri katika safari yao, ijapokuwa sijui kama hiyo harusi mimi nitahudhuria.
Sidhani kama hiyo ni sahihi. Maanake usipoenda ni kwamba bado hujaponyeka katika moyo wako, hujapona. Paula, umeamua kusamehe, samehe na sahau. Najua kwa kiasi gani umempenda Arthur, lakini Arthur sio Arthur ambaye ulimzani, yule ni Aaron. Na kama umekubali ndugu yako apate furaha, tambua kwamba unapofurahia na wewe furaha yako iko njiani inakuja. Nikwambie tu hivyo, niseme hivyo. Baba, naomba uongee na mama. Sijui ni kwa sababu gani anaweka vikwazo vingi sana, lakini mimi atambue kwamba nampenda Shakira. Nimeshaamua kwamba harusi yangu itakuwa baada ya siku 3 kwa sababu hatuhitaji vitu vingi. Kwa hiyo yeye ajipange, kama anataka kuja kwenye harusi yangu mimi nitakuwa na furaha zaidi, lakini pia kama hataki kuja kwenye harusi yangu ni sawa.
Nitaheshimu mawazo yake, lakini kikubwa ni kwamba aniache mimi na Shakira tuishi maisha tunayoyataka. Nampenda yule msichana sana. Mwanangu, kwenye hiyo harusi tutakuja. Wewe ni mwenetu, tumekulea tokea ukiwa mtoto. Sasa kwa nini tushindwe kuja kwenye harusi yako? Mama yako mawazo ambayo anayosema sio mawazo ya msingi, ni uoga wake tu, na asije akaleta uoga aliyokuwa nao katika maisha halisi, kwa sababu hayatatusaidia kitu chochote. Inabidi aelewe hilo, na mimi nimeshaongea naye na nitaongea naye tena, lakini tutahudhuria. Hakuna haja ya kumlazimisha yeye kuja, yeye aamue mwenyewe ndani ya moyo wake. Kama kweli mimi ni kijana wake ambaye ananipenda kwa dhati kabisa na anaweza kukaa nyumbani bila kuja kwenye harusi yangu, maana yake kweli nitaona kuna kitu ambacho ni cha tofauti hapo, kuna kitu kisichokuwa cha kawaida. Lakini baba, mimi sidhani kama Shakira ni mbaya. Eti ile familia kuwa na siri, hakuna familia isiyokuwa na siri. Hata ya kwetu pia ilikuwa na siri. Mlificha siri ya kwamba mimi sio mtoto wenu halali wa kunizaa. Naelewa mwanangu, na upasi kunikumbusha hilo, kwa sababu hata mimi pia ni mwanga wa hilo. Kwa hiyo usijali, niseme tu mamako atakuja. Ni kipindi tu cha mpito kinachopita hapa, lakini sidhani kama anaweza kukaa eti bila kuja. Atakuja na nitamsisitizia aweze kuja. Wewe kuwa na amani, chochote msaada wote unaotaka mimi nikusaidie, niko hapa na nitakushika mkono mwanangu, kwa sababu mimi ni baba yako ninayekupenda. Asante sana baba,